Wapiga kura hao Samuel Mohochi, Khelef Khalifa na Gachehe Gacheke kupitia kwa mawakili wao Dr. John Khaminwa na Harun Ndubi wanaitaka mahakama ya upeo kuahirisha marudio ya uchaguzi wa urais unaotarajiwa siku ya Alhamisi ili kuipa IEBC muda zaidi kuandaa kinyang'anyiro chenye haki na uwazi.
It is not possible for the election to be conducted as proposed, as the fresh election as proposed, because we contend that it will be an illegal, unconstitutional, null and void election. It would be a sham election effectively.
Licha ya karatasi za kupigia kura kuchapishwa na kuwasili humu nchini kutoka kampuni ya Al Ghurair yenye makao yake mjini Dubai na maandalizi mengine ya zoezi la siku ya Alhamisi litakalo wagharimu walipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 14, waliowasilisha kesi wanadai anga ya kisiasa sio salama kuandaa uchaguzi, huku wakitoa mfano wa kuvamiwa kwa maafisa wa IEBC waliokuwa wakipokea mafunzo katika kaunti za Kisumu, Siaya, Homa Bay na Kakamega kama dhihirisho tosha.
If the Supreme Court agreed with us tomorrow, which we hope they will, the election would have to be conducted within 90 days of the date of that decision. Therefore, there is no fear that we'll have no government. Uhuru Kenyatta will continue to be our temporary incumbent.
Aidha, Mohochi, Khalifa na Gacheke wanadai IEBC ilikiuka taratibu za kuandaa marudio ya uchaguzi wa urais kwa kukosa kufanya uteuzi mpya wa wagombeaji baada ya matokeo ya mchuano wa mwezi Agosti kubatilishwa na mahakama ya kilele mwezi jana. Pia wanasisitiza uchaguzi wa Alhamisi hauna msingi kisheria baada ya kinara wa NASA Raila Odinga kujiondoa licha ya jina lake kusalia kwenye orodha ya walio kwenye kipute hicho cha Ikulu.
2017, a fresh election is ordered, a candidate has withdrawn, and they have proceeded to continue to as if that candidate, that withdrawal had no legal effect. Effectively, therefore, seeking to conduct an illegal election.
IEBC na wagombea urais waliojumuishwa wanatarajiwa kuwasilisha hoja zao kufikia kesho asubuhi kujibu madai ya Mohochi, Khalifa na Gacheke kabla ya Jaji David Maraga na kikosi chake kulivalia njuga swala hilo kuanzia saa 4 na kutoa mwelekeo kuhusu hatma ya uchaguzi huo, huku macho yote yakielekezewa Maraga na majaji wenza. Kesi mbili zinazohusiana na uchaguzi wa Alhamisi zimepigwa teke na Mahakama Kuu. Kesi iliyowasilishwa na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing kumshinikiza Odinga kusalia kwenye debe ilitupiliwa mbali na Jaji Chacha Mwita, wembe ukiwa huo huo kwa Okiya Omtatah aliyewasilisha hoja ya kubuniwa kwa serikali ya mseto kuanzia tarehe 1 mwezi ujao kufanikisha maandalizi ya uchaguzi mpya wa urais. Kitendawili cha iwapo Wakenya watashiriki kwenye mchuano mpya wa urais siku ya Alhamisi kitateguliwa hapo kesho na mahakama ya kilele, huku uamuzi wa Jaji David Maraga na wenzake ukitarajiwa kutoa suluhu mwafaka kwa swala hili ambalo limelichachawiza taifa kutokana na migogoro na mikwaruzano ya mara kwa mara kati ya Jubilee na NASA. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.